Maoni ya watu ni mengi sana kwenye hii klipu ya mzee Clement Mwandambo. Huyu ni mzee maarufu kwelikweli ambaye kajizoelea umaarufu kupitia mitandao ya kijamii Instagram na TikTok, na amekuwa akizungumza vitu vingi sana. Sasa leo kaweza kuzungumza kuhusu Zaylissa, mtoto ana miaka 26 anaolewaje ndoa ya sita. Akamchamba kwelikweli pale.
Jamani, huyu Zaylissa ni nani? Huyu Zaylissa ni nani mtoto huyu? Mtoto mdogo miaka 26 anaolewa mara sita. Alafu watu mnasema eti ni ndoa ya sita. Hiyo ni ndoa. Eh? Hiyo ni ndoa. Yaani hiyo ni umalaya tu. Vitoto ni vimalaya kabisa yani. Mtoto miaka 26 ndoa sita. Yaani ni umalaya tu, ni umalaya. Hakuna watu wanachokifanya watoto wa kike wa sasa ni umalaya tu wa kutafuta pesa na kuhangaika. Yaani binti anafanya umalaya, mnasema ni ndoto, ni ndoa ya sita. Alafu binti mwenyewe asipofanyiwa makeup, jamani ni mbaya. Yaani hana tofauti na usigeli wangu, ni mbaya. Akifanyiwa makeup ndo anakuwa mzuri. Yaani makeup akitoka saluni ndo anapiga picha na kuwa mzuri. Nyinyi vitoto vimalaya mnaita ndoa. Ndoa. Vijana wa sasa mnanichosha kabisa, baba yenu Clemence Mwandambo, mnanichosha.
Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana ambapo huyu anasema baba, nikisema mimi wananiambiaga wewe unataka aendelee kuzini. Anasema huyu tukimchekea huyu atafikia ndoa 100. Huyu anasema kwamba anachoka mimi house girl wa baba yenu Clement Mwandambo. Huyu anasema tafuta mwanasheria mwingine, mimi nimesafiri kikazi babangu Clement Mwandambo. Baba mchukue yule utulie naye, si tumechoka baba. Huyu anasema huku unapoelekea baba yetu utapigwa mawe sasa. Nachoka mimi kitukuu cha Clement Mwandambo. Utashitakiwa uanze kuomba msamaha bure. Kwa hiyo Zaylissa mwenyewe anasemaje? Ila ni vitu tu naona umemjaa mzee, kwamba ila ni wivu tu naona umemjaa mzee wetu huyo. Anasema akiachika sasa hivi tunakupa wewe mzee wetu. Huyu anasema mzee uko offside sasa. Kila siku upo porini mzee wangu vipi? Mwandambo nachoka mimi jamani, nachoka mimi mtoto wenu wa mwisho wa Clement Mwandambo, nachoka mimi mpwa wa Clement Mwandambo, nachoka mimi dada yake Clement Mwandambo. Huyu anasema baba yangu Clement Mwandambo hapa sasa hili gori la dhuluma. Yaani umeotea kabisa bwana we. Huyu anasema tupo na wewe mpaka utekwe. Nachoka mimi mwanao. Sita wafundisha kila kitu, nachoka, tunachoka sasa sisi watoto wa Clement Mwandambo. Huyu anasema nachoka mimi jamani. Baba yetu Clement Mwandambo umechoka. Huyu anasema kwa kweli anatufanya tunaongea sana, nachoka mimi mtoto wa Clement Mwandambo. Huyu anasema kwamba bora wewe uongee kwa sababu tumeongea sisi tukashambuliwa sana. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kumbe huwa unaenda msituni na boda kufanya content, nachoka mimi. Anasema Zaylissa njoo huku baba anakuita my dear. Mzee shikamo. Anasema nimechoka mimi firstborn wa Clement Mwandambo. Anachosha baba yetu Clemence Mwandambo. Hatimaye twiga wetu amefika kwa baba wa taifa Clemence Mwandambo. Huyu anasema nachoka mimi mpo wa Clemence, kumbe anaitwa Clemence, sio Clement Mwandambo. Huyu anasema kwamba no offside ni goli halali kabisa. Ndo anasema mbona Manara ana type huku anacheka kulikoni? Nachoka mimi mjukuu wa Clemence Mwandambo. Anasema au umchukue aje aishi huko msituni akimbizane na nyani labda atatulia.